Mambo manne yatakayofanya mwanaume wako akukumbuke kila wakati, hawe na hamu na wewe kila wakati. Pengine leo upo na mwanaume ambaye unatamani kuona akikupenda, akikujali, akikutafuta sana, akiwa na papara na wewe na haitokei. Basi mambo haya manne yataenda kukusaidia wewe kuweza kumweka mwanaume wako katika engo ambayo hawe anakumisi kila muda. Namba 1, acha kumpigia simu ama kumtumia message. Kama utakuwa ni mtu wa kumpigia simu mara kwa mara ama kumtumia message, hii itamfanya yeye apoteze kukufikiria, apoteze kukukumbuka, kwa sababu wakati wote anaamini utapiga tu simu ama utatuma tu message. Kwa hiyo haitomjengea mazoea ya yeye kufikiria kuhusu wewe. Kwa hiyo hebu chukua mapumziko na simu yako. Isiwe kila siku wewe ndio unaanza kumtafuta. Isiwe kila siku wewe ndio unaanza kumtext ama kumpigia. Kukaa kimya kwako kutamfanya yeye aanze kufikiria, kwa nini upo kimya? Kitu gani kinaendelea? Kwa nini leo hujamtafuta ama hujamtext? Wakati anaanza kufikiria namna hiyo, ndio tayari anaanza kukufikiria, ndio tayari anaanza kukukumbuka. Na mara nyingi utakuta anapiga simu kukuuliza, vipi, unaendeleaje? Na mara nyingi wanaume hawakwambii tu nimekumisi. Utakuta toka kupigia simu na kuuliza upo nyumbani, upo kwa mama. Anajifanya kama anakupa tu maagizo ya vitu fulani, lakini tayari ndio amekumisi. Hiyo ilikuwa ni namba 1. Usimpige simu wala kumtext. Usiwe na haraka ya kumtafuta kila siku, mpe muda kidogo na yeye kukufikiria na kukutafuta. Namba 2, subiri kwa muda kujibu message yake ama kujibu simu yake. Mara nyingi watu tunaowapenda wakitupigia simu ama kututext, tunakuwa na haraka sana na pupa sana ya kuwajibu kutokana na ile excited, wao kanitafuta, wao kanipigia. Ushanifahamu? Jambo la pili, usijibu simu yake ama message yake kwa haraka. Mara nyingi watu tunaowapenda wakipiga simu zao kabla haijaita mara tatu tushakimbilia na kupokea. Wametutumia message tushakimbilia na kupokea. Lakini kama unahitaji mwanaume akumiss, tengeneza muda hapa kidogo wa kuweza kumfanya naye kidogo kufikiria. Akipiga simu, hebu iache iite mpaka ikate. Then baada ya muda utampigia simu na kumwambia labda ulikuwa unafanya kitu fulani, ulikuwa busy na jambo fulani, ndio maana umeshindwa kupokea simu yake ama hujaisikia na kadhalika. Ama akikutumia message, kaa katika namna ya dakika 5 mpaka 10, umrudie umwambie labda ulikuwa busy na jambo fulani, simu ilikuwa mbali. Sasa hii inasaidia yeye kuanza kufikiria huyu hajapokea simu anafanya nini? Ina maana wewe unaweza kukaa bila kupokea simu yangu, unaanza kumtengenezea mazingira yeye kuanza kufikiria unafanya nini kama yeye hayupo. Unaweza kwani kuishi bila yeye. Wakati anaendelea kufikiria vitu kama hivi, ndio vinazidi kumfanya azidi kukuwaza na wewe uzidi kuingia katika akili yake. Na sisi ndio tunasema the way mtu anavyozidi kufikiria unafanya nini ama kwa nini kuhusu wewe, ndio the moment unaozidi kuingia katika akili yake, katika mawazo yake. Kwa hiyo fanya hivyo, usiwe mtu wa haraka kupokea pokea simu ama kujibu message. Japokuwa angalizo, isiwe tabia yako. Kwa unafanya baadhi ya muda tu, sio kila wakati usijibu simu yake. Sawa sawa, hilo ni jambo la pili. Namba 3, kama ni mtu wa mitandao, basi punguza kuposti posti mitandaoni. Kuposti kitu gani unafanya sasa hivi, upo wapi, upo na nani na kadhalika. Mara nyingi ukiwa mtu wa kuposti posti activity zako, mambo yako unayofanya kwa kila siku, inaweza kuwatengenezea watu namna ya kutokukumbuka. Kwa sababu akiingia katika mtandao atakuona tupo Mwenge, kwa watu kuwa na haja ya kukuuliza uko wapi. Kwa kuna mambo mengi utafanya yawe majibu kwao kabla hawajakuface wewe mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi kuwa sio mtu wa kupost post sana. Kuna wakati watu wanaingia katika mitandao yetu kuangalia tumefanya nini, unajua? Unashangaa mbona hajanipigia simu siku tatu, kumbe kishajua nini kinaendelea katika maisha yako. Kwa wakati mwingine kuwa silent hivi hata katika mitandao ya kijamii ama kuposti vitu vingine tu kunawafanya watu wajiulize, ukoje siku hizi, upo wapi, unafanya nini, unaonekanaje? Hayo maswali yanayoendelea kuwa katika kichwa cha mpenzi wako ndivyo unavyozidi kumfanya kukumisi kwake mpaka akuone. Kwa hiyo utakuta tu anakutafuta uko wapi, naomba nikuone na kadhalika. Japo unaweza ukawa una post, lakini usiwe mtu wa kupost kila wakati upo wapi, unafanya nini, ili wakupigie wakuulize maswali kama hayo. Namba 4, kuwa mmalizaji wa mazungumzo yenu. Kama mara zote yeye ndo anasemaga kwa heri, basi safari hii wewe kuwa wa kwanza kusema kwa heri. Kama mmezungumza na unaona sasa stori zimeelekea kuisha, usikubali yeye ndio akwambie tutachati baadaye ama tutazungumza baadaye. Anza wewe kupokea hiyo hali ya kumwaga yeye kwamba bana, basi baadaye mpenzi wangu tutakucheki ama kwa heri. Kuwa wa kwanza ili mtengenezee maana ya kuona, ina maana ukachoka kuongea na mimi, ina maana unajua, imtengenezee kwa namna gani ni kawaida wewe kuzungumza na yeye, kwa namna gani ni vitu ambavyo havikusumbui.
Hiyo pia itamfanya yeye bado umwache katika hamu ya kutaka kuendelea na wewe, katika hamu ya kutaka yeye ndo awe mwagaji, awe ni mkubwa. Unakuta unaweza ukaaga kwa kuona niaga, mimi mbona sijakuaga, unataka unajua wana zile wanazizungumzaga, sasa mbona unaniaga, unataka kuongea na mimi? Hiyo usumbufu huo kidogo ndo unamfanya mwanaume pia aweze kuzidi kuwa na hamu na wewe na kutaka kuwa kidume mbele yako. Lakini ukiwa ule mtu ambaye unaongea na simu hata ukichoka unalala tu bwana, unamsikiza mpaka aseme goodbye. No, this time kuwa wewe wa kwanza kumaliza mawasiliano ama kumaliza chati zenu. Kwa heri, kwa heri. Ukiwa mtu wa namna hii, haya ni mambo manne ambayo yataenda kukusaidia sana kumfanya mwanaume wako akukumbuke ukiwa mbali naye, apende ama atamani kuongea simu na wewe, kuchat na wewe, kukuona mara kwa mara. Haya mambo usiyafanye kwa kinyume, yafanye kama nilivyokuelekeza na utaona mwanaume wako atakumisi sana, atakukumbuka sana, atatamani kila wakati akuone nawe na wewe. Naitwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Endelea kutazama.